Na mtazamaji, hatimaye yule ambaye ni mbunge wa eneo la Embakasi Mashariki, namzungumzia Mheshimiwa Babu Owino, amesema kwamba hakuna haja ya mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza kuendelea, kwani tayari wana Kenya Kwanza wameharibu mambo baada ya kuweza kupandisha bei ya bidhaa hapa nchini Kenya, ambapo serikali ya Rais William Ruto iliweza kupandisha bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Nazungumzia mafuta ya petroli na ile ya diseli na pia mafuta taa, ambapo iliweza kupandishwa kwa zaidi ya shilingi 20, na ambapo sasa Babu Owino anasema kwamba hakuna haja ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza kuendelea, kwani tayari serikali ya Rais William Ruto imeweza kuharibu mambo. Ikumbuke kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yamechukua awamu nyingine, ambapo viongozi hao wanataka kuweza kuwapatanisha kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, na ambapo Kenya Kwanza ama Azimio la Umoja wametishia kwamba endapo Kenya Kwanza hawataweza kupunguza gharama ya maisha, basi huenda wakarejea kwenye maandamano. Ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na swala hili. Je, unafikiria kwamba ni wakati mzuri wa Azimio la Umoja kuweza kujitenga kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza?